وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi salawatullahi wasalamuhu alayhi, amma ba'd. Kiendelea na hadithi ya sita katika hadithi za kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawiya. Hadithi hii inaelezea kuhusiana na albu'du an mawatin shubuhat, watu kujiweka mbali na maeneo yenye kutatiza kutokana na mambo ambayo yanaleta shubha, yanatatiza katika maisha ya waumini. Hadithi hii yaqulu almuallifu rahimahullahu ta'ala an Abi Abdillahi an-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Amepokea Abi Abdillahi ambaye ni Nu'man ibn Bashir anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema innal halala bayinun wa innal harama bayinun wa bainahuma umurun mushtabihat, hakika ya halali iko wazi na hakika ya haramu vile vile iko wazi, lakini bainahuma, baina ya halali pamoja na haramu, umurun mushtabihat, kuna mambo ambayo yanatatiza katika maisha ya waumini, katika maisha ya watu, mambo hayo yanawatatiza. Maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kabainisha asili ya misingi mikuu kwamba kuna mambo ambayo ni mambo ya halali, lakini kuna mambo ya haramu. Kisha baina ya halali na haramu kuna baadhi ya mambo ambayo hayafahamiki uhalisia wake kwamba ni mambo ya halali au ni mambo ya haramu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawayafahamu mambo haya ambayo ni mushtabihati yanayotatiza. Hii inaonyesha kwamba wapo wajuzi wa mambo hayo, wapo watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa elimu ya kuweza kufahamu haya mambo yanayotatiza ni mambo ya halali au ni mambo ya haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kubainisha daraja hizi mbili kwamba kuna mambo ya halali na mambo ya haramu na kuna mambo ambayo yanatatiza baina ya mambo haya mawili, akasema faman ittaqa shubuhat, yeyote yule ambaye atakayejikinga na kujilinda na mambo haya yanayotatiza, faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, mtu huyo atakuwa ameihifadhi na kuilinda dini yake pamoja na heshima yake. Waman waqaa fi shubuhat, lakini yoyote yule ambaye atakayeingia katika mambo yenye kutatiza, waqaa fil haram, mtu huyo atakuwa ameingia katika mambo ya haramu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam daraba fi hadha mathala, akatoa mfano wa jambo hili akasema, karrai yar'a haula alhima, ni kama vile mchungaji ambaye anachunga wanyama wake pembezoni mwa mpaka wake. Yushiku an yartaa fihi, mchungaji huyu huogopewa wale wanyama kuingia katika mipaka ya mtu mwingine, manake kufanya ufisadi, kula mazao ya mtu mwingine. Kwa hiyo siku zote Mtume sallallahu alayhi wasallam akitahadharisha watu kuingia katika yale mambo anayoyatatiza, anasema ni kama vile mfano wa mtu ambaye anachunga wanyama wake, lakini akawachunga pembezoni mwa mpaka wake, kiasi kwamba wale wanyama watakapovuka tu kidogo wanaingia katika shamba la mtu mwingine. Kwa hiyo hapa tunaogopa kwamba wanyama wale watakula mazao ambayo hawastahiki wao kuyala, manake watakuwa wameharibu na wamefanya ifsadi na dhulma katika ardhi ya mtu mwingine. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kubainisha zaidi kwa kusema ala wa inna hima Allahi maharimu, natambua vile vile kwamba hakika ya mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yale mambo ya haramu. Manake Muislamu hutakiwi wewe kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha, na makusudio hutakiwi kuyakaribia mambo hayo. Ala wa inna fil jasadi mudgha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tambua hakika katika mwili wa binadamu kuna mudgha, kuna pande la nyama. Idha salaha, pindi pande hilo linapokuwa salama, linapokuwa sawasawa, basi salaha aljasadu kulluhu, kiwiliwili chote kinakuwa sawa na kinakuwa salama. Wa idha fasadat, na kipande hiko cha nyama pindi kinapoharibika, fasada aljasadu kulluhu, basi mwili wote unakuwa umeharibika, unakosa ule uzima wake. Ala wahiya alqalbu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anabainisha kwa kusema na pande hilo la nyama ni moyo. Kwa hiyo moyo wa binadamu unapokuwa salama katika mwili wake, basi mwili mzima unakuwa salama. Lakini pindi moyo unapoharibika na kupatwa na maradhi, Basi mwili mzima hupata dosari na hupatwa na maradhi. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, mambo ya halali katika maisha yetu yako wazi, lakini na mambo ya haramu vile vile yako wazi, na tunatakiwa tujiweke mbali sisi na mambo ya haramu na kutoyakaribia, kwa sababu ya mifano ambayo ametutajia Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi. Mtu yoyote yule ambaye atakayejikaribisha kutaka kuyafanya mambo ya haramu, basi yushiku an yaqa fihi, huogopewa mtu huyo kuyafanya na kuangukia katika haramu. Hata tukiangalia mfano wa kibinadamu, inna nara min mustasghari sharari, hakika ya moto ambao unaounguza nyumba, basi asili yake unatokana na chechea ndogo kabisa ya kaa la moto. Ndugu yangu katika imani, ihdhar, chukua tahadhari na kujiweka mbali na yale mambo ya haramu, na pia jitahidi uyafanye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekutaka wewe uyafanye, na jiweke mbali na shubuhati na mambo ambayo yanayotatiza katika maisha yako. Hadithi hii inaonyesha watu kujiweka mbali na yale yenye kutatiza. Wa bihadha wallahu a'lam wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.